Wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema serikali ipo kwenye hatua za mwisho kuanza mradi wa ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani mpaka Bagamoyo yenye urefu wa kilomita 242 kwa kiwango cha lami. Profesa Mbarawa ametoa kauli hiyo wilayani Pangani mara baada ya kukagua maeneo ya barabara hiyo sambamba na ujenzi wa daraja la mto Pangani lenye urefu wa mita 550 ambapo ujenzi wake unatarajiwa kuanza rasmi kutekelezwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016 2017. Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameendelea na ziara yake katika mkoa wa Tanga kwa kukagua maeneo ya mchepuko itakakopita barabara ya Tanga Pangani Saadani mpaka Bagamoyo na ujenzi wa gati ya bandari ya Pangani pamoja na kivuko cha mto Pangani kinachotumika hivi sasa.
Akashindwa na mazingira ya kazi.
Hawa wanafanya nini kama vitu vidogo hivyo hamuelewishi? Hiyo ni kitu kidogo, nimeenda trip na note, trip hii na note. Mimi ningalijua kama jana ameenda trip 8, ningalikwambia ametumia lita ngapi na shilingi ngapi. Na ndio maswali nilikuwa nakuuliza hapo.
Trip ni wao wanarekodi hapo, alafu mwisho wa siku wanazungumza.
Sasa nakuuliza sasa, sema hajui. Trip ngapi?
Akizungumza na watendaji wa taasisi ambazo ziko chini ya wizara hiyo pamoja na watendaji wa halmashauri ya wilayani Pangani, Profesa Mbarawa pamoja na mambo mengine amebainisha hatua iliyofikiwa na serikali katika kuanza mradi wa ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani mpaka Bagamoyo.
Kazi yote ya awali imeshafanyika, yani feasibility study imeshafanyika. Sasa hivi tunatafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo. Kwenye barabara hiyo kutakuwa na mchipuko kwa sababu barabara yenyewe inaunganisha barabara inayotoka Mombasa, Malindi, Mombasa, inapita Lungalunga, inakuja Horohoro, inaingia Tanga. Tanga patakuwa na mchipuko wa kilomita 5, alafu kutoka Tanga, of course upande ule kule umeshajengwa, kutoka Tanga inakuja zake mpaka hapa Pangani, alafu hapa patakuwa na mchipuko ambao utajenga hapa kama kilomita 5 mjini, alafu kilomita 5 ukivuka kule. Lakini kitu muhimu zaidi ni kujenga hili daraja ambalo daraja hili litakuwa na urefu wa mita 550 ukijumlisha na zile approach za huku na huku kama mita 620 30 hivi.
Kuhusu fidia kwa wananchi itakakopita barabara hiyo,
wale wote ambao watapitiwa na barabara hii na wanastahili kulipwa fidia kama sheria inavyoeleza watalipwa fidia, lakini wale ambao hawastahili wasianze kujipa tamaa kama watalipwa. Lakini kila ambaye anastahili tutamlipa pesa yake kutokana na tathmini itayofanyika. Kwa hivyo naomba tu wananchi muwe stahamilivu, serikali jambo hili inalifanyia kazi, na wakati mwafaka ukifika tutawaita, tutalipa fidia kama tathmini ilivyofanyika.
Awali, meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Tanga Alfred Ndumbaro amesema changamoto inayowakabili kwa sasa katika ujenzi wa barabara hiyo ni kupata eneo la mita 700 ambalo lipo ndani ya hifadhi ya kiwanja cha ndege cha Tanga litakalosaidia kuchepusha barabara hiyo ili kupunguza msongamano wa magari katika jiji hilo. Katika hatua nyingine, Profesa Mbarawa amesema ataunda timu ya wataalamu kutoka serikalini kukagua thamani halisi ya fedha zilizotumika katika ujenzi wa gati ya bandari ya Pangani mkoani Tanga ambao umetumia shilingi bilioni 2.3 hadi kukamilika.
Lakini iko haja ya kujiridhisha, kwa vile tutatayarisha katimu kadogo cha wataalamu kuja kuangalia, je, tumepata thamani ya pesa tuliyoingiza pale? Je, kazi iliyofanyika pale inakidhi bilioni 2.3? Mimi sina majibu. Majibu yataleta wataalamu kwenye meza yangu, halafu utaratibu wa kisheria utafuata. Sababu mimi sio mtaalamu, lakini ukiangalia kwa macho kazi iliyofanyika pale bado ina utata kidogo.
Aidha, ameitaka wakala wa ufundi na umeme nchini TEMESA kuajiri wafanyakazi wakiwemo manahodha wenye uwezo wa kufanya kazi inayoendana na mahitaji ya soko la sasa. Kutoka Pangani mkoani Tanga, mimi ni Egidius Audax, TBC.